Kile kipindi ambacho tulikuwa kilikuwa kinaendelea zaidi mitandaoni kati yako wewe na Zuchu kama mfananisho fulani hivi. Sasa hivi Anjella kama umepotea, hatuoni zile harakati za kwamba maybe Anjella yupo mbioni ya kufananishwa na Zuchu. Ilikuwaje zikapotezwa hizi kwako?
Kwanza mimi sipendi kufananishwa, yes, lakini pia mimi nadhani kila jambo linakataka na huwezi kumzuia mtu cha kuongea, huwezi kumzuia mtu cha kufanya. Sisi ni watu ambao tunaonekana kwa watu. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuja tunapokea, hata kama hujapokea ni utatengeneza mazingira ya kukaa nacho mbali kama hujakipenda, lakini huwezi kuonyesha jamani mimi sijakipenda. Kwa hiyo sisi ni watu ambao ni kioo cha jamii. Chochote kinachotokea, chochote kinachoongelewa, ni tunapokea hivyo hivyo, tutafanyaje? Tunapambana navyo.
Mara mwisho lini pia umeongea na Baba Levo?
Uzuri muda sana. Mwaka jana.
Mwaka jana.
Yes.
Kwa nini muda wakati unatoka Konde Gang Baba Levo pia alikuwa mstari wa mbele kukuchagiza wewe kwamba tutahakikisha tunaongea na Diamond aweze kukusaidia na nini, yameishia wapi yale Anjella?
Mi nadhani wao walikuwa wananisapoti kwa upande wao. Yes, lakini pia nadhani nikihitaji pia support inaonyesha kwamba watanipokea kama vile ambavyo walikuwa wananisapoti, lakini sio kwamba ilikuwa kuna jambo lolote nini, no.
Okay.
Hapo hapo wakati unahojiwa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya wewe kutoka Konde Gang, ulizungumza na media fulani hivyo ukasema kwamba wale watu ambao walikuwa wanashajadia niondoke pale Konde Gang, nilivyoondoka wamenitelekeza, na uliongea ukamwaga machozi kabisa. Hii iweke sawa hii.
Hapana, sijasema hivyo, labda kilikuwa vipande vipande, lakini ni kwamba nilimaanisha kwamba watu ambao unakuwa nao wakati uko sehemu fulani, kuna wakati ukishadondoka tayari wao wanakaa mbali, wenyewe wanachohitaji kile ulichokuwa nacho. Umeelewa? Yes, ndio maana yangu ilikuwa hivyo.
Okay, Anjella, mimi nina maswali yangu mawili ya mwisho. Swali langu la kwanza unaweza kulijibu ndio au hapana. Hivi ni kweli Anjella alipewa gari na Konde Gang akamuunga mwanaume?
Hapana.
Swali langu la pili, ni kweli Chidi na Kili walifika hatua wakakosa sehemu ya kulala kabisa?
Hilo sijui.
Okay.
Ulizungumza kwamba kulingana na changamoto ambazo ulikuwa unapitia pale Konde Gang, nyingine unashindwa hata kuzielezea kwa sababu ulizungumza kwa hisia kali sana. Labda hizo changamoto ambazo ulishindwa hata kuzielezea na mpaka sasa hivi uko hivi, ni labda kidogo ilileta gumzo pale. Ni changamoto gani nzito ambazo wewe mwenyewe ukitafakari mpaka unashindwa hata kuzielezea kiundani zaidi?
Sasa kama changamoto siwezi kuelezea, nitaweza kuelezea kweli hapa? Hapana. Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini unajua kila changamoto inakuja ina mlango, lazima iwe na mlango wa kutokea. Unajua? Yes, kwa hiyo ni mambo ambayo yanapita na tunasahau. Uzuri mimi huwa nasahau. Mimi hata ukiniuliza changamoto ngumu ni ipi, lakini nasema zipo, lakini mpaka nikae nifikirie kwa sababu napenda sana kusahau hayo mambo. Sipendagi kujiumizaga.
Sawa. Na ukasema kwamba kwa muda ambao umekaa pale, pesa ndefu ambayo ulishawahi kuipata kupitia YouTube yako ni malimbikizi ikafika milioni 4 tu ambazo ulishawahi kuzipata kwa mkupuo. Labda hizi nyingine hizi labda hizi, ni vikwazo vilikuwa ni vipi hasa?
Sijajua kwa sababu mimi yani kiukweli mimi nikishaona kitu bado sijapata jibu sahihi, huwaga naachana nacho. Kwa hiyo sipendagi kufuatiliaga sana vitu vya watu. Hata kama ni kitu ilikuwa ni haki yangu sawa, lakini sipendagi kufuatiliaga sana. Yes.
Tumalize hivi Anjella, wakati Dulla Makabila na posti ile waraka kwamba mapenzi yeye basi, niliona comment yako bado hujasema. Kipi akiseme Dulla?
Hana lolote yule. Mzinguaji tu yule, ndio maana nikawa namcheka na unajua yule ni mwanangu. Yes, kwa hiyo hata kama limtokee vipi, yani hata kama nikisema mimi namcheka hawezi kumind. Mimi likinitokea la kunitokea hata kinicheka. Yani hata kama ukimind hapo hapo baadaye utakaa sawa utacheka. Wewe ushikaji tu.
Ni ushikaji tu. Yale mambo alikuwa tunawasingizia yale.
Na kama mnanisingiza mimi bado mtoto.
Labda kitu gani ambacho unakimisi kutoka kwa Harmonize kwa muda ambao umekaa pale mpaka sasa hivi uko hivi?
Uwepo wa watu ambao nilikuwa nimeshazoea tayari. Yes. So unajua tayari watu ukishazoea kwenda sehemu nyingine pia inabidi uanze tena upya. Yes.
Kabisa. New family, new kazi pia.
Yes.
Tawa.
Tangu nyimbo yako ya Blessing itoke mpaka sasa hivi hujaachia project yako binafsi, tumekuona kwenye collab tu ndio tumekuona huko.
Basi sawa.
Kwa nini umekaa muda mrefu bila kuachia ngoma nyingine? Labda kidogo ikawa inaleta nguvu kwa hii Blessing.
Kuna mambo tu hayakukaa sawa, lakini pia nilikuwa sana sana nasafiri mkoani. Lakini Ijumaa hii tarehe 6 naachia kazi. Yes.
Okay.
Kwa watu wakae attention tu.
Basi Anjella ikaenjoy.
Happy birthday to you.
Shukran.
Mungu akujalie kila la kheri, umeongeza mwaka, akuzidishie kwenye kazi zako na mambo yanyooke, kila kitu kiwe bie kama ambavyo unataka.
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Asante.